Team Kifagio Bunge Online.
Everywhere GBS. Kweli kabisa, imekuwa hali na shwari kupatana kwa mara nyingine ndani ya GBS TV. Mimi naitwa Ivan Kibe, leo ikiwa ni tarehe 27 mwezi wa pili mwaka 2022. Nachukua wakati huu nikukaribisha ndani ya GBS TV, na kwanza tunasema asante sana kwa Mwenyezi Mungu sababu ya kutujalia na kutupatanisha siku nyingine hapa ndani ya GBS TV ndio tuweze kuzungumzia masuala kadhaa. Leo naingia katika kaunti ya Kiambu ambapo nakutana na rafiki yangu ambaye anafahamika kama Martin Mwaniki. Martin Mwaniki anafanya kazi ya kuhakikisha kwamba mazingira yetu ni safi, na kando ya kusafisha mazingira yetu anahakikisha kwamba anaweza kurecruit vijana ambao hawana ajira na kuonyesha kwamba kuna kazi wanaweza wakafanya. Si lazima uajiliwe katika afisi ya umma ama ya mtu binafsi, unaweza ukafanya something ambayo inaweza ikakupatia chakula cha kila siku, na ndio maana tutakuwa tunazungumzia suala hilo, na bila kupoteza wakati ningetaka nimweke hewani mgeni wetu siku ya leo ambaye si mwingine ni Martin Mwaniki, ama ukipenda mwite Kifagio. Atakuwa anatuambia kwa nini anaitwa Kifagio, na yeye ndiye mwanzilishi wa shirika la Kifagio. Good morning sir.
Salama sana. Mimi ndiye naitangwa Kifagio. Na Kifagio ni jina ya kujiita. Ilitokana na kazi yangu ile huwa nafanya, kazi ya kufagia mitaani, kufagia compound za watu. Ndio maana nikaona ni mzuri nijiite jina inatambulika kama Kifagio, sababu kifagio ndio inatumikanga sana na kuondoa uchafu. Yes.
Wakati tunazungumzia Kifagio tunasema kwamba Martin Mwaniki ni mwanzilishi wa shirika la Kifagio.
Yes.
Shirika hili linafanya nini?
Shirika hii kazi yake ni kufagia takataka na ingine ni kusaidia vijana kuwaonyesha kuna mwelekeo. Na hata kama umemaliza shule haujapata kazi, kuna kazi zingine tofauti unaweza fanya, sikufikize kufika kwa biashara kulingana vile unakuanga ukitarajia hata wewe. Yes.
Ujumbe wako muhimu kwa Wakenya ni upi? Sababu kuna mtu akiangalia mtu ambaye ni wa kurandaranda mitaani, street boy, street girl pale, wanawachukia, wanawachukua ni kama watu ambao hawafai katika mtaa, ili hali you came from out of that life, na hivi leo wao umeajiri watu ambao despite ya kwamba ulikuwa pale. Ujumbe wako muhimu kwa Wakenya ni upi?
Ujumbe wangu kwa Wakenya ule mkubwa sana ni kama swali. Na swali yangu itakuja hivi, inauliza juu tunashughulikanga sana kusaidia wale wameingia kwa madawa na wale ambaye wameingia kama kwa street boy wameitwa chokora already. Wale ambaye wanja ingia mnawasaidianga aje? Vijana wale wanamaliza shule mnawasaidianga aje? Wale vijana washamaliza wako na degree, juu wao waja kunywa madawa na wao waja kuwa affected na kitu yoyote, mnawasaidia aje? Msaidie hao kwanza, alafu next wao wasaidie wale wako mitaani. Hiyo ndio ingekuwa ujumbe wangu kwa Wakenya na kwa viongozi wetu wa Kenya. Kwanza tutangulie kusaidia wale hawajaingia kwa madawa na wale ambaye hawaja kuwa affected na kila kitu. Juu wakati tumekosa kusaidia wao, hao ndio wanaingianga kwa madawa. Lakini tungeweza kusaidia wao, wangezuia wale wanaingia kwa madawa. Na itakuwa rahisi sana vile wewe ni kama wewe ni rafiki yangu, mimi nimeenda mbele kukuita wewe utoke kwa ile njia umepotelea ukuje unifuate njia ile nimetembea. Lakini wakati mimi ni ambaye sijasaidika, wewe nawe umepotea, nitakusaidia aje?
Wakati mtu anakuja kutafuta kazi katika shirika la Kifagio, unaangalia nini?
Wewe unaingianga pale kwetu, unajieleza na unasema ni kazi unatafuta. Kutoka hapo tunakwambianga sheria za kwetu hapo kazini. Tunakuuliza kitu ya kwanza, ama wewe unakunywa drugs, Ya pili, wewe ni ama ni kalewa, kalewa ni unakunywa pombe. Ya tatu, ama unavuta bangi. Ya nne ni mambo gani ambaye huwa inakufuata sana kama kushikasikwa na polisi. Ya tano, usikue wewe kila wakati ni mtu wa kugombana na watu. Kwa hivyo ukikuja ukiwa na maalama, lazima pia tukuulize wewe na hizi maalama ni ajali ama ni nini, hiyo ujieleze sababu ya uchokozi. Ya sita, usikue mtu ambaye wa kupandisha temperature kila wakati, ati mkiongea kidogo na mtu ushakasirika unaweza mgonga na kitu. Hiyo vitu kama hizo ndizo tunaangalia. Kutoka hapo unatuelezea. Kwa hivi hapo ndipo sasa nakueleza mzuri na kuambia Kifagio hatumii kitu na ile maisha amepitia, ameona mengi. Kama ni bangi mpaka amesimamia ikiuzwa. Anakaa akiwa unajua CIA. Anakaa ukiangalia ama kuna watu watakuja ndio anaweza rusa signal. Lakini yeye hakufuta katikati ya hiyo maisha yote. Kwa hivyo amepitia mingi na amejionea vile hizi vitu zinapelekeanga mtu kufika na maisha yake vile ya mwisho inakujanga kukua. Kwa hivyo nitakuelekeza nikwambie hii hatupendi pombe, hatupendi bangi. Ulevi wowote hapa kazini sisi huwa tuko kinyume nao. Kwa hivyo huwa hatupendi mtu analewa. Kwa hivyo nikisha kuelezea pale hivyo tutakubaliana. Uniambie kama ulikuwa unakunywa hizo vitu utaacha ama unataka kuendelea na kazi. Sasa ukiniambia utaacha, nitakuelekeza kwa kuacha polepole. Kwa hivi kila siku nitakuanga ukiingia kazi na kuangalia na nakwambia unakumbuka vile tuliongea. Huwa nakutreat hivyo na kwa mwaka unakuanga umeacha hizo vitu. Na hapo ndipo huwa tunafanikiwa kukua tuko na watu wenye si walevi. Na unaacha kabisa na hiyo story inaisha.
Kama mwanzilishi wa shirika, huwa unawafuta hawa vijana wakati umekuta maybe amelemewa kuendelea na hii safari?
Kuna ile mtihani nawapeanga, nawaambianga kitu ya kwanza, lazima tukue watu wenye heshima na lazima tukue watu wenye kutii sheria. Kwa hivi kama umekubali tuingiane na kufanya kazi na wewe, na lazima utufuate. Na hapa unafuata sheria kama jeshi. Si umekuja ndio tukutrain na tukuelekeze, basi kubali na sisi kupelekana na sisi na kukua mtu mwenye heshima na mtu kusikia vile anaambiwa. Kwa hivi kama ulikuwa unakunywa pombe, mimi nakupatia nafasi ya kwanza. Unaweza kuwa mlevi, lakini si ule mlevi wa kupindukia. Ukunywe ka kitu kandogo kenye akawezi affect customer na akawezi onyesha uko mlevi hata ukiwa kazini. Lakini siku ya kwanza hiyo mwezi yote tunakupea nafasi. Lakini mwezi ukiisha tunataka hiyo pombe ikuje ikipunguka. Kwa hivi mwezi wa pili hatutaki tukuone ukiwa mlevi. Juu mwezi wa tatu ndio tutaingiana na wewe. Sasa mwezi wa tatu utakuwa tumekurekebisha mpaka umekuwa sawa. Na mtu mwenye atamaliza miezi 3 akiwa anakuja akiwa anaacha pombe, anaacha na pombe, anaacha pombe, anakuanga serious. Na sasa hapo utakuwa umemueleza mambo mengi.
Unakuwa umewapatia grace period ya miaka mingapi, miezi mingapi?
Ndio tumulidisi.
Tumwachilie
Tunakuanga tumepatia mtu muda wa miaka 5.
5 years.
Tukishikana na wewe, tunafanya kazi na wewe, tunaenda tukikutengeneza tabia.
Kwa hivyo ni kama shule. Kama vile niliingia form 1, nikinajua form 4 naenda.
Ni kama hivyo. Tunaenda tukikutengeneza tabia, alafu tunakuonyesha kuna kusave. Ile kitu unapata kidogo kuna kusave. Na ukiendelea kusave after miaka 5 ama miaka hata tuseme miaka 3 utakuwa na kitu yenye tutakupromote. Kwa hivi tunakuelekezanga kama uko na ID upate ID, kama ilikuwa imepotea tutakupeleka kwa chief, kutoka hapo uandikiwe barua uweze kupata ID. Next, au kuwa na account, tunakupeleka, tunakuonyesha pale tunafunguanga account, tunakwambia hii ndio bank, fungua account, uko na ule anakusaidia. Kutoka hapo ukikuja sasa tumekuajiri, si ndio? Na tumeanzia kufanya kazi na wewe. Kwa hivi mwisho wa mwezi ile kitu unapata ile tunakuwekea, tunakwambia utakuwa ukiwekewa kwa hii account. Kwa hivi after miaka kama 3 ile account ndio utaenda kuangalia. Kile kitakuwa ndio tutakuongezea. Tukikuongezea tukufikishe pale ulikuanga unafikiria ukiwa kijana ungetaka kufika. Kama ulikuwa unaona ungeweza kuwa mwanabiashara mzuri, tunakuuliza ni biashara gani ungetaka kuweka. Kwa hivi tutakuwekeza sisi tukuchangie mpaka pesa ikalipiane na ile wewe unataka kukua nayo, ndio ufanye ile kazi unatakanga. Kwa hivi tukiona tumekaribia pale, tutaweza kukuwekea ile biashara ikiwa hata kama iko chini, tutaweza kukuanzilishia pale mpaka tuone sasa umesonga.
Na kutoka hapo tutakufuatilia kwa muda kidogo tuone ama unaenda vile tulikuwa tumekubaliana.
Hii shule yako naona ni nzuri. Hii unapatia mtu vifaa ya kwenda kufanya kazi.
Yeah. Na ujumbe mkubwa sana ningeambia tuseme Wakenya wazazi ni kuwajulisha saa hii ile pale maisha imefika pale pengine kwa kupandisha ile mambo ilikuwa ya kitambo. Ukisikia ni story na digital, haikukuwa digital ya TV peke yake. Hapana, tunataka tukuje digital mpaka ya pande ya maisha. Wakati unasomesha mtoto wako, usije ukasomesha mtoto wako atoke kutoka class 1 aende mpaka university na ukue hakuna kitu next umepakiza kwa store. Hapana. Kuwa ukifanya balance. Ukisomesha mtoto afike form 4 aende mpaka university, kuwa ukijua wakati anatoka shule nao hapo utampeleka wapi? Sababu raundi hii si ya kungojea ati mpaka serikali wakati watakuja kumwajiri.
Ningeomba sana kama unaweza sema haya maneno ukiwa umeangalia ile kamera yangu pale, waambie mzazi na serikali, sababu pia wazazi wana insist lazima mtoto atoke university.
Yes, yes.
Serikali nayo inasema ya kwamba lazima ufikishe B+ ndio tukupatie help, ndio tukupatie tuweze kusupport masomo yako, ili hali kuna technical courses ambazo mtoto anaweza akafanya.
Yes.
Naomba
Msikilizaji wetu na kwa yule Mkenya ananisikia sasa, niko na nafasi ya kuongea na Wakenya wenzangu wazazi. Hapo ndipo nakwambia sasa, wakati ulisikia mambo ya digital, haikukuwa digital kwa TV peke yake, ilikuwa ikuwe digital kwa Kenya kila kitu. Kwa hivyo ni mzuri wakati tuko na watoto wetu pale nyumbani na watoto wetu tunafanya mzuri, tunawapeleka shule. Usije ukawasomeza mtoto afike kutoka class 1 mpaka university ati afanye degree na afanye masters ukiwa unajua hakuna pahali utampeleka. Wakati ni sasa. Mtoto wako wakati anamaliza shule, usije ukakuwa umemaliza kitu pale kwa store. Kama ni pesa, unajua pesa ndiyo mwangaza wa kila kitu. Kwa hivyo usije ukakuwa umemaliza pesa yako pale store, ujue uko na wakati mwingine wakati mtoto wako wamemaliza shule kumsukuma tena afike pale wewe ukitaka afike, lakini si wakati wa kungojea serikali tu ati mtoto wako akimaliza ataandikwa na serikali. Wewe mwenyewe jiwekee ile kitu utapatia mtoto wako kama zawadi ya kumwambia sasa umemaliza shule, basi nakupatia hii uanzie maisha nayo.
Ni wakati wangu wa kuuliza hili. Limewahi kutendekea mbaya zena mbaya zaidi ambalo hutaisahau katika maisha yako?
Ile kitu ambaye kwa saa hii tunakuanga tukiweka takataka kando ya barabara, sababu hatuna gari mzuri zile zinaweza kufikisha mzigo wakati unatakikana Dandora. Kwa hivi unakutanga saa ingine ukinunua umenunua tuko na ile gari lakini ile gari ina struggle sana kufika Dandora. Kwa hivi inafika pale unakuwa kuna ka space huko kando ya barabara, hapo ndipo unakuanga kama unaweka gari yako ama unaweka mzigo wako. Kwa hivyo wakati umeshindwa kupeleka mzigo Dandora, unaambianga vijana walete mzigo wajazilie kwa ile kalori pale mpaka ukuje kutafuta gari ya kwenda kupeleka mzigo Dandora. Kwa hivyo pande yangu hiyo ndio jambo mbaya sana. Ati nimeishi kulima nikiwa nje kwa barabara, juu Kiaraini ni kwa barabara. Na mpaka wa leo sijawahi toka kwa barabara nikuwe niko na gari ambayo itaweza kuwa ikichukua mzigo na kupeleka pale inastahili na kutoka hapo kuoga na kwenda nyumbani kama watu wale wengine. Bado niko kwa barabara. Hiyo ni jambo mbaya sana yenye imenitendekea kwa maisha yangu na siwezi sahau.
Hebu ningetaka tuweze kuangalia moving forward, unafanya kazi na mashirika gani? Kuna somebody amekaa hivi chini akaona what Kifagio anafanya ni jukumu la serikali za kaunti ya Nairobi kusafisha mazingira. Na serikali na this Kifagio anafanya this on our behalf. Any support that we are getting from government, any partners that we are working with?
Kwa saa hii hakuna support tusai kuwa tukipata ya pande ya serikali sana sana ya kama ya kupatiwa lori ama kupatiwa pesa hene, hatuja kuwa tukipata support, lakini ile support tunapatanga tunaweza sema ni pande ya askari wetu. Huwa wanatupatia support wakati tunafanya kazi, wanakosa kushika kale kalori ketu, wanakapatia uhuru wa kuendelea kufanya kazi na kuzunguka mitaa kakiwa akasumbuliwi. Hiyo ndio ya maana, na hiyo ndio tunaonanga tunapewa support ya Support ya nguvu sana, na tunashukuru kwa serikali yetu.
Maybe ujumbe wako kwa serikali ya kaunti ya Nairobi pamoja na kaunti ya Kiambu, sababu unafanya kazi in both two counties.
Ujumbe wangu kwa kaunti ya Nairobi na ya Kiambu na Kenya wote kijumla, ni hapo ulisikia nikisema wale vijana ambaye wanjaingia kwa mihadarati wako hapa wakiwa wamesimama na wanataka kusaidiwa. Swali ni je, wale vijana wanasaidiwa na nini ndio wasije wakaingia kwa mihadarati? Kama sisi vijana tuko hapa tumejipanga, tungililia viongozi wetu watusaidie na lori moja tu ya kubeba takataka ndio tuweze kuondoka kwa barabara, tusikuwe tunabeba mzigo na ambalo tunaweka pale kwa barabara na tunakuliwa pesa mingi sana wakati tunaitisa lori ikuje tuilipe ipeleke mzigo Dandora. Hiyo ndio ingekuwa ombi yangu. Vijana waangaliwe wale ambaye wajaingia kwa mihadarati, ndio wasaidie wale wengine wameingia kwa mihadarati.
Maybe ukijipima hivi unaona kama katika kuuza jina Kifagio unafanya kazi na akina nani na kaunti zipi na mabawa yako imefika wapi?
Tuseme nikijipima bado mapawa yangu iko juu sababu ya Mungu, lakini pande ingine ya kazi iko chini sababu hatujapata lori. Kwa hivyo jina iko juu sana, lakini ukiingia kwetu wenyewe sisi faida yetu iko chini sana, sababu saa ingine unakuta tuko na kazi mingi, lakini ile kazi mingi tunafanya inakuliwa na wale wengine wako na uwezo wa kama lori, uko na lori. Kwa hivyo wakati umeleta lori yako tunakupatia ile pesa na inabidi tukupatie ndio uweze kutupelekea mzigo wetu kwenye unaenda. Kwa hivyo tunakuwa tukistruggle sana sisi wenyewe kutoka na kukua tuko na lori zetu ambaye ni mzuri, zinaweza beba mzigo. Yes, kwa hivyo pande nyingine ya jina iko juu inajulikana sana na kazi tuko nayo, lakini pande nyingine ya kipato kenye tunapata kidogo sana, sababu nasi unasikia hustler ni kutoka chini ukienda juu. Sasa sisi tulianzia chini kabisa. Kwa hivi kabla tufike pale juu, nafikiri ni hali ya kuteresa teresa.
Ujumbe wako kwa rais na serikali yake ni upi?
Ujumbe wangu kwa serikali yetu na kwa viongozi wetu wote kijumla ni wakati sisi tumejipanga na tuko vijana ambayo wamejua ni nini wanafanya, tungiomba tusaidiwe ndio tuweze kusaidia wale wengine wangekuja kuomba msaada kesho. Kwa hivyo tungiomba sisi tusaidiwe tu na lori moja ya kubeba takataka. Wakati tutapata ile lori, tutaweza kusaidia wengi wengi zaidi na kuwafikia kule mashinani, kule mpaka viongozi wetu wanakosa kuwafikia chini kabisa. Nafikiri tungiweza kusaidika na hiyo lori moja, tutaweza kuinua wengi.
Kwa watu ambao mnafanya nao kama idara ya polisi, kuna kitu wanaweza jivunia kutoka kwenu?
Kuna kitu wanaweza jivunia sababu nasi huwa hatuendi tukiwa tunasahau wale wengine. Na siku moja nilitembea station ya Kabete. Nikaenda nikaangalia nikaona compound yao
Kule kwa rafiki yangu Francis Wahome, OCPD.
saa hii OCPD, lakini saa hii anaitwa Mwai OCS. Nilitembea pale nikakuta wakiwa wanaweka takataka kwa compound iko flat tu. Ni kama wanatupa kwa uwanja pahali. Sasa na ile uwanja wanatupa, mtu akikuja anamwaga yake hapa, mwingine anamwaga pale, kunguru wakikuja wanachukua makaratasi wanapeleka pande hii. Saa ingine unakuta mpaka pusi anakuja pale anachukua diaper anapeleka kwa polisi, kwa mlango ya polisi. Polisi hata hana mtoto, ashapelekewa diaper asubuhi. Kwa hivyo hata wanaweza kosana na girlfriend yake akimuuliza, unaniambia una watoto, naona diaper zinakuja kunichokoza asubuhi. Kwa hivyo kupitia kuangalia ile challenge ziko pale na kuna watoto wadogo na wanaenda kuchezea pale, nilichukua hiyo jukumu ya kuongea na vijana wale tuko na wao, nikawaambia ingekuwa mzuri tukiwa tumegawana kidogo hii ujuzi wa kuweka takataka vile inafaa na hawa polisi. Kwa hivyo tulifika pale tukaongea na OCS na tukamwambia tumeonelea ingekuwa mzuri kama unaweza turuhusu tusie na wewe kwa mipangilio ya kuweka takataka penye inastahili. Ule OCS Mwai hakukataa, alikubaliana na sisi na akatuambia hata yeye angependa kujua ni vipi anaweza fanya ndio ile takataka isije ikakuwa siku moja imechangia kuleta kolera kwa station, kwa wale watoto wa station. Hapo ndipo tulimuelezea, tukamwambia kuna dustbin, tuna ujuzi wa kutengeneza dustbin, na kutoka hapo tukamwambia atoe pesa nusu Na sisi tutoe nusu tuwezeshe kumtengenezea dustbin pale. Alikubaliana na hiyo mawazo na tukapangana siku, na dakika ya mwisho tulifanikiwa kufikisha ule ujumbe wetu, tulifanikiwa kufanikiza ile wakati tulikuwa tunaongea hukuwa kitu, lakini tulifanikiwa kutengeneza kitu ikaonekana hadharani kwa macho yetu. Na siku hizi nafikiri Kabete kuko smart na kuko na dustbin. Kwa hivi hakuna wakati inawezekana hata kolera inaweza anzia kwa watoto pale wa station. Na bado tulienda mpaka Kikuyu police station pia, tukaenda tukaangalia vile wanaweka takataka, tukaona yenyewe ni vibaya sana kama inaweza fika pahali pia tusikie ugonjwa umeanzia huku sababu ya takataka, wakati hawa ndio wanatuchunga sisi na ndio wanatoa usalama kwetu wakati sisi tumelala. Kwa hivyo hapo napo tulionelea tukute OCPD na tukamkuta pia, tukamwambia vile vile tuliambia OCS ule Mwai. Na yeye hakukataa na sisi, alitukubali na akatuambia ni mzuri, na hata yeye, hata wao huwa wanapenda maelekezo. Kama kuna kitu ya anja na kitu ya maana wanafaa kuelekezwa, ni waelekezwe. Basi tulitengeneza hata huko dustbin, na siku ya leo pale ukipitia pale unakutanga ukua kusafi kabisa. Yes.
Na maybe tukijiandaa kumalizia malizia mazungumzo yetu, ningetaka sasa tuweze kuangalia where do you see yourself the next five? Unajiona wapi katika miaka 5 katika utakuwa umefikisha Kifagio wapi kwa miaka 5 ijayo?
Kwa miaka 5 ijayo, Mungu akitusaidia na atuendelee kutupromote vile Mungu anatupromote na kutupea mawazo mingi. Ninaona ikifika miaka 5 kuanzia saa hii tutakuwa na wafanyikazi ama vijana wale tunasaidiana na wao zaidi ya 500.
Yes.
Na wale vijana nao watakuwa wamesaidika, watakuwa vijana zaidi ya 100. Wale watakuwa wamesaidika through kupitia sisi watakuwa zaidi ya 100. Kwa hivyo tungesema Wakenya wakisikia watu promote na lori, miaka 5 ikiisha kutakuwa na watu zaidi ya 100 watakuwa wamesaidika kupitia hii mikono yetu.
Kuna hii tendency ama kuna hii kasumba ya vijana kuchagua kazi, kusema kwamba mimi lazima niende hii shule ndio nipate hii, ndio niajiriwe, lazima niende hapa ndio niweze kuajiriwa. Ujumbe wako muhimu ni upi kwa vijana wetu?
Ujumbe wangu muhimu kwanza, na kwanza nitaanzia pale vijana wenye nafanya kazi na wao ni wenye hawajafika form 4, wenye hawajafika university. Hapana, hapo nitakupandisha kidogo. Wale vijana nafanya kazi na wao si vijana hawajasoma. Nafanya kazi na wenye wamesoma na wenye hawajasoma. Mtu wote ambaye anakujanga pale, mwingine amemaliza university lakini amekuta vile nilisema kwa store ya baba yake, umekuta ilikuwa imeisha pesa ya kumpeleka mbele. Ule mtu anakuanga ame lose hope ya maisha. Anaona kama hawezi ajiriwa, anaona kama mwisho wake, yani yeye ni kama hafai kwa hata makazi za serikali. Kwa hivyo yule mtu anakujanga pale anatuuliza, mimi niko na dingine, niko na kitu na niko na kila kitu, yes, lakini sijapata kazi. Nitaendeleaje kukaa mtaani nikiwa sina pale natoa kipato? Huyo mtu tunamwandikanga kazi. Kwa hivi pale kwetu tumechanganyika. Kuna wale vijana ambaye wamesoma lakini hawajapata kazi. Wale vijana wanafanya kazi na sisi. Na wale vijana wanafanya kazi na sisi kabisa na huwezi ukajua. Lakini pia tunafikiria wakati wale vijana wanafanya kazi, tunawaambianga wajiweke wakiwa prepared. Ati makaratasi yako iweke mzuri. Wakati tutasikia kuna kazi inachukuanwa pahali kama ya jeshi, inachukuanwa kama ya shule, na wewe tunajua ulikuwa umesomea shule, ama wewe ulikuwa umesomea kazi, ulikuwa na driving license yako, basi mimi nitachukua ile jukumu ya kukuambia ni wapi uende upeleke makaratasi yako. Na kutoka hapo nitachukua hiyo jukumu ya kuongea na yule mkubwa wako pale, kumwambia wewe umetoka kwa hii kikundi yetu na tungefurahi tungisikia amechukua mtu mmoja wetu. Kwa hivyo tunakuanga na kazi ya kusukuma. Chance kama ile ikipatikana tunasukuma. Wengine wale wamemaliza, tuseme wamemaliza shule, si ndivyo uliuliza? Na hawajapata nafasi ya kazi. Tunawaambia raundi hii usitegemee sana ati ile kitu unasomea hiyo ndio utaajiriwa. Hapana. Tunakwambia raundi hii ni wa vijana waamuke, wafanyize akili yao ifanye kazi. Wakuje watembee na sisi.
Ndio tuwachanue akili yao iweze kufanya kazi. Design ya kumuonyesha kazi si moja ya mwalimu, kazi si moja ile utaajiriwa na serikali, lakini wewe mwenyewe unaweza anzisha kikundi yako, ama wewe mwenyewe unaweza anzia kampuni yako yenye haiko hata Kenya, yenye hata haiko duniani, lakini wewe ukuwe ndiwe mwanzilishi wa ile kampuni. Unanielewa? Na msikue sana mkipendelea ati lazima niandikwe kazi ya kubeba takataka kama kifagio. Hapana, we jiulize, wakati unasema uandikwe kazi na kampuni inajiita Kifagio, wewe yako itaitwa nani? Na wakati unasikia kuna ile kampuni iko China inatengeneza magari, ya Kenya itatengenezwa na nani? Kwa hivyo tunakuambia wewe kama ni msomi na uhakika ni msomi na uko akili timamu, jiulize wewe ni nini utaleta duniani, ama ni ajenda gani utaleta duniani, ama ni kampuni gani utaleta duniani yenye ambaye hatujawahi iona na haina Mkenya kwa saa hii na haiko Kenya, na ikiwezekana haiko duniani. Kwa hivyo tunatafuta wao wanasema ni wasomi, wasome na watuletee kitu mpya, ikiwezekana hakiko duniani.
Wasome
Wasome na watumie akili yao mzuri,
na walete kitu ambayo haiko duniani.
haiko duniani.
Ndio sasa tujue
Ndio tujue ni msomi na tujue akili sasa ya vijana imeanzia kufanya kazi timamu.
tukimaliza na wewe, kando na kifagio, yenye utaleta ambayo haiko duniani ni gani?
Mimi nisaleta already, nisaleta, mimi nilikuwa nimeleta toilet mobile. Na nimeleta toilet mobile ya Kenya.
Eh?
Na nimeiweka mpaka kwa mtandao wa YouTube. Toilet mobile ya Kenya. Pale Uthiru roundabout. Wakati nilitembea pale, nikaenda pale, nikaona watu huwa na struggle sana pale, wanajikusanya wengi kupumzika, lakini choo hakuna. Nilikuja na idea, naweza watengenezea choo ambayo nitakuwa naipepa naipeleka pale, inahudumu wakati watu wako pale. Alafu kutoka hapo watu wakienda, mimi nabeba choo yangu narudi nayo nyumbani. Kwa hivyo mimi nilileta choo ya toilet mobile Kenya yenye hata serikali hawajatambua isipokuwa Kanjo area walitambua. Na bado niko na nia ya kuleta kitu ingine ambaye sionangi Kenya, ama kama hiko sijakutana nayo, ambaye inajiita Chaos Mobile. Kuliko wewe ukiwa ofisi kama pale vile tuko hapa, uende kwa ofisi alafu kutoka hapo utoke jioni na ukimbie kwa Chaos, nataka nikujange kuosea gari yako hapo nje umepark. Ukitoka kwa ofisi unakuta gari yako ni safi. Na mimi nikikuosea gari, ile maji chafu simwagi kwa compound. Mimi nakuja na maji safi, naosha gari yako na maji chafu na uchafu yenye itatoka kwa gari naenda nayo.
Aje sasa.
Sasa hizo ndizo vitu nasema mpya zenye siko na si haujakutana nazo. Hizo ndizo nataka wasomi wakuje wafanye kama mimi. Wale vijana wamesoma, wamemaliza, wakuje niwaonyeshe kufanya kama mimi. Na pia kukuwe na kupromotiwa na serikali, tafadhali naomba. Kukuwe na kupromote wale vijana mnasikianga na huku Limuru mtu ametengeneza stima yake. Wasikuanga tunawaona kwa radio na tunawaona kwa TV, halafu tunasikia hiyo jina pia imepotea na imepotea na imepotea. Wale vijana wanatengenezanga stima yake. Hiyo stima inafaa kufuatiliwa, ndio huyo kijana afunzwe zaidi, alete kitu mzuri zaidi yenye hamuko nayo saa hii Kenya. Wale vijana tunasikianga ametengeneza ndege, anafaa kupelekwa training zaidi ndiye aweze kumletea kitu zaidi, kitu mzuri zaidi kenye hakiko Kenya. Na tusifurahie sana wakati tunanunua gari China. Tusifurahie sana wakati tunanunua gari. Tuambie hao China wale wako na ujuzi wakuje wasomese watoto wetu. Wakisomesa watoto wetu, watoto wetu wataweza kutengeneza gari kama wao. Kwa hivi mambo ya maisha nafikiri itakuwa imekuwa mzuri. Unanielewa? Mambo ya maisha itakuwa mzuri sababu wale vijana wakianzisha makampuni tutaweza kuandika vijana wengi. Kwa hivi kupitia zile kampuni mpya zitakuja, tutaweza kukua tukitengenezea vijana wengi kazi kwa wingi. Na tutaweza kuwa tukifunua akili yenye iko kwa vijana wetu safi, yenye inaweza leta vitu mpya, tutaweza kuwa tukikaa kama tunaifunua hizo visima, tutakuwa tunafunua hizo visima ndio tuweze kukua tukipata kazi mpya. Kwa hivyo tunafaa tukue sana Urafiki na China, tukue sana urafiki na kampuni yote na nchi yoyote ambayo inakuwa, ndio tuweze kukua kama wao, na tuweze kukua tukichukua akili kama ya wao, na tuweze kukua vijana wetu tukiwasaidia wakati wamemaliza kusoma, nao tunawasaidia kufika pale wangeweza kutuletea kampuni yetu mpya yenye haiko nje. Hapo ndipo tunafuata sana.
Kifagio, inaonekana uko na mengi sana tuweza tukajifunza kutoka kwako.
Yes.
Na mengi ambayo umeweza kuleta ama kuyazindua ambayo hatujui, na muda wangu umeisha.
Thank you.
Nataka nikuhakikishie tutakuja, nitakuita tena kwa mazungumzo zaidi, na tungetaka kusoma sana kutoka kwako. So kwa hivyo sina lingine ila tu nikupatie dakika moja uweze kuaga watazamaji wetu mahali popote ulipo. Mimi naitwa Ivan Kibe, turejea na ukurasa wa pili wa mazungumzo yetu. Anaitwa Kifagio, na kama nilivyosema, ukitaja Kifagio ni jina kubwa, lakini wengi hawamjui, na tumeshangaa pia kusikia kuna mambo mengine ambayo amezindua ambayo hatuyajui. Asante ndugu yangu. Ujumbe wako wa mwisho, aga wa Kenya mahali popote walipo.
Wakenya kama vile nilimwambia, ni wakati wa kuruka digital, na wale waliruka digital wanajua venye nasema. Wakati huu ni wa kuruka digital kwa kila kitu. Mtoto wako akisoma, kuwa umemwekea njia ili atatembea after kumaliza kusoma. Kwa hivyo usije ukakuwa wewe unafikiria akimaliza shule lazima aandikwe huko. Hapana, kuwa na nafasi ya kuwekea mtoto wako kitu kama zawadi ya kumwanzishia maisha.